Vile ukaa usikie.
Vipi?
Samahani, nilikuwa naomba namba ya simu.
Namba simu tena?
Ndiyo.
Una peni hapa?
Hapana.
Andikia wapi sasa?
Sijali.
Ah, siku hizi unatembea bila simu, basi kwa ngoja nikuandikie hapa. Poa basi tuondoke. Poa. Eh, halo.
Mambo.
Poa, nani namba ngeni?
Aisha, tulikutana misheni.
Aisha. Yupi nikumbushe?
Tulikutana barabarani nikakuomba univushe.
Ah. Hey, niambie.
Vipi? Leo unaweza kuwa na muda tukakutana?
Kama saa ngapi na wapi?
Saa 10 nitakupa location tutakutana wapi.
Ah, saa 10, saa 10. Okay, sawa, haina shida tutakutana.
Okay, poa.
Sababu mitaa yenu mimi sijazoea.
Naogopa nini bwana, hamna chochote.
Kwanza yani hatujafahamiana sana, alafu pia sijajua wewe yani ukoje na situation ni mwanafunzi. Sasa sijajua kwamba nakaa huko, lakini sijaamini kabisa kwa sababu mitaa yenu kwanza sijawahi kuja, alafu sijui kwamba nyinyi mnaishije na wewe ni mwanafunzi, alafu situation tumezoeana tu ghafla, ila sijajua kwenye mnaishije huko.
Usijali, hata hamna la nini lolote litakalo kuzuru.
Hamna lolote kivipi wakati wewe ni mwanafunzi na mimi sijui kwamba huku mnaishije?
Naishi na kakaangu na hayupo katoka.
Kaka yako unaishi na kaka yako tena? Hapo ndo unanifanya nazidi kukosa amani kabisa. Tena wewe ni mwanafunzi hapo. Ah, wewe mbona unanitafutia matatizo? Wewe zako akija hapa mimi angenikuta na watu unafikiria atanielewa?
Hayupo. Katoka anakuvuta bangi huko, anavuta bangi huyo.
Mtu wa bange tena? Tena unazidi kunitisha yani.
Usitishike bwana.
Of course ukiona wazazi wamekubali kumwacha nani mtoto wa kike na kaka yake, basi ujue kwamba wewe kaka wanamwamini.
Hata kama
Hata kama vipi wewe, mimi naona kama nitakie mema kwa sababu sielewelewi hii mitaa yenu inaonekana yani imepoa na sehemu kama hizi mimi.
Shikamoo.
marahaba.
Marhaba, jambo. Ukiona hadi wazazi wamekuwa kaka yako amebaki na wewe, basi ujue wewe kaka yako anamwamini sana.
Hamna bwana.
Itakuwa mtata sana.
Kikaka changu chenyewe umekiona.
Ah, kwenye chake mtu hamna mtu.
Da sema hapo juzi kumkanganya bwana mwanangu
Eh, vipi?
Da mwanangu.
Kwani kaiba nini mwanangu?
Mkanganya mwanangu katimba. Oa kaiba pikipiki mwanangu, ile kesi yani ya demu ile ya yule mwanafunzi yule. Kaepuka ile kakimbia. Sasa huko alikokimbilia kaiba pikipiki mpaka sasa hivi akamaniki mwanangu hivyo yani.
Oh, akazingua kweli mwanangu.
Hizo harakati za wapi mwanangu amemshinda ponda dakika 0 kichapo hicho katuna kigomba huyu hapa huyu.
Wanda kuniambia huyo ashamkamata, wamemkamata
Ah, mwanangu.
Ah, mwanangu kilio.
kamponda kamuumiza. Kanyoka.
Oa
Jua zile ile.
Da mwanangu oa.
Oh, akanyoa kama mchicha mwanangu.
Da mwanangu toa chapu chapu basi.
Tuondoka chapu hakuna fresh tu hapo.
Da oa. Mwanangu sio poa kabisa yani mwanangu sielewi moja la mbili hapa mimi.
Basi ngoja dogo dogo.
Ndio hivyo yani. Mwanangu sielewi moja la mbili hapa mimi. Kama hivyo.
Marahaba.
Hujamwona kuna mdada mmoja anaitwa Aisha huko sisteri wetu yani.
Nimemuona kuna baba mmoja hivi kanyoa kisahani afu mrefu mrefu. Au sio?
Au sio?
Au si
Jazia.
Oa wewe.
jazia nini hao?
Ajijazia jazia.
Ah, kumbe kinega.
Shamba tu wenyewe mwanangu.
Baridi hapo wenyewe tunakaa.
Tunaishi nao baridi.
Oa, babu.
Oa eh.
Oa.
Akaongea sana tunaenda.
Oa. Oa.
Hapo
Oa.
Ponda mwanangu, ponda ponda chako haraka.
Mtoto mdogo sikateta ushamba.
Piga shida kwamba kwenye chaki hakuna mtu ambaye anakuwa mpole. Hata kwenye fumanizi utakuta anofumaniwa labda anaweza kuwa bouncer hilo. Afu anofumania mdogo tu, mwembamba au sijui kafupi. Ila shida kwamba mtu kwenye chaki hakuna mnyonge. Ah. Mtu ukiwa mwizi ndio hivyo. Yaani wewe. Oya. Hii ndio shida kukaa na watoto wa shule. Usikute pale kataa kumbuka kwamba hajafanya homework.
Vipi hapo nyewe, mbona kama hivyo?
Kuhusu nini?
Inakuwaje?
Kuhusu nini sasa mimi
Unaotembea
Unaotembea nao ujue mwanafunzi ujue.
Tutakutaua sisi hapa. Tulia.
Oa upate
Tulia kuchukua nini?
Tulia.
Inafanya nini?
Oa vua kabisa.
Hata kuna nini ikaka hii hapa.
Oa mbona kama hivyo?
Mmoja. Mdogo wangu mwanafunzi nyota yake. Wewe. Nipo yako ni
Utamkuta nyumbani.
Mwanamke.
Kwa kwetu huko kwa kwetu.